Mange Kimambi ameweza kuzungumza akiwa na uchungu wa hali ya juu, lakini ukimsikiliza vizuri, there is sense, kile kitu ambacho anazungumza kiko na ukweli. Hebu sikiliza hiki kipande kidogo ndio tuweze kuchanganua kwa undani, niweze kukuelezea ni kwa nini mimi ninasema kile ambacho Mange Kimambi anawaambia ni ukweli 100%. Hebu msikilize kidogo tu.
Kwa nini serikali inaruhusu? Kwa nini jeshi la polisi linaruhusu watu kuja kuongea maneno ya hatari hivi kwenye press conference? Kwa nini watu wanatangaza vitu vya hatari hivi? Tutachinja, tutaua, sijui tuta nini waandamanaji, sijui Wakristo hivi, sijui teki hivi. Kwa nini wanaruhusu vitu hivyo? Inabidi mjiulize, kwa jinsi hii nchi ilivyo sasa hivi, kwa nini wanaruhusu hichi kitu? Jibu ni kwamba hii ndio strategy ya serikali batili, serikali haramu. Hii ndio strategy waliokuja nayo CCM ya kuweza kupunguza upinzani wa wananchi kwao. Wanawao distract wananchi, wanawaondoeni kwenye upinzani wenu na serikali, wanawageuza mgombani wenyewe kwa wenyewe. Inabidi Watanzania ambao hamjasoma vitabu msome vitabu vya madikteta wengi. Madikteta wengi duniani wanashikiliaga nchi, wanashikiliaga power kwa kutengeneza adui ambao wananchi wanajikuta wako bize na yule adui. Ndio CCM wanachotufanyia sasa hivi. Watanzania sasa hivi tukishakuwa bize na mambo ya dini, tukishakuwa bize Samia kapona. Tukishaanza sasa hivi Waislamu wa Kristo, sisi wenyewe kwa wenyewe, Samia kapona. Na ndio kitu ambacho Samia anajaribu sasa hivi kukifanya kwa nguvu zote. Ndio maana mnaona serikali imeruhusu hawa watu kuja kuongea mambo ya hatari kwenye nchi kiasi hiki. Ndio maana unaona wanaruhusiwa wachukulie hatua, ni kwa sababu wamewekwa, ni kwa sababu wamewekwa, wamepangwa kuja kuongea hivi na serikali haramu. Samia na mtoto wake wamewapanga waje kufanya hivi ili wao waendelee kushikilia nchi. Sasa sisi kama Watanzania, what can we do kwenye situation? Sisi kama Watanzania tunaweza kufanya nini kwenye situation ambayo sasa hivi Samia na mtoto wake Abdul wanajaribu kutuingiza kwenye vita za kidini? Sasa Watanzania, yaani hawa watu wanaichukia Tanzania kwa kiasi hiki. Yaani Samia anataka urais kwa kiasi hiki, yuko tayari Tanzania iingie kwenye vita ya kidini kuliko yeye atoke. Sasa sisi tutafanya nini? Hiki ndo kitu ambacho tunaweza kufanya. Sisi Waislamu tunajijua, hatuna shida na Wakristo. Tanzania haijawahi kuwa nchi ya kidini, hatujawahi kuwa na haya mambo. Haya mambo ya sasa hivi yanayoonekana yanaletwa na Samia.
Watanzania, Watanzania, kile kitu ambacho ninaomba tu ni watu waamuke, ni watu waamuke waone kile kitu ambacho kinaendelea, because hapa mahali imefikia, kile ambacho kinaendelea nchini Tanzania sio kitu rahisi rahisi hivyo ambacho unaweza ukachukulia kimsahamsaa tu. Hapana, kile kitu ambacho kinaendelea ni kitu kikubwa sana, na ukimsikiliza Mange akiwaambia the moment mtachukua hiki ambacho kiko Tanzania mkipeleke mkondo huu, mumempea ushindi Mama Samia, mumejikoroga wenyewe na ile vita ambayo itakuwa hapa katika taifa la Tanzania hamtaamini. Na huo ndio ukweli. The moment you shift your mind, muachane na kile ambacho mlikuwa mnakiangalia, muangalie kidini sasa. Oh, ni Wakatoliki. Oh, ni Waislamu. Oh, sijui nini. Ndio mtakuwa mume lose focus ya kile ambacho mlikuwa mnakiomba, kile ambacho mlikuwa mnakitarajia. Kwisha kila kitu. Ninawaambia ukweli. Uenda ikawa, sio eti hata uenda ikawa, iko hivyo katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Kuna chawa wingi sana. Hebu sikiliza huyu anavyozungumza, ndio nikuambie mahali ukweli uko.
Ndugu wa Tanzania, katika nchi yetu ya Tanzania, ili upate uongozi, ili upande cheo serikalini, inabidi uwe na sifa kubwa moja: uwe chawa wa rais na chawa wa Chama cha Mapinduzi. Katika nchi hii, hata kama una elimu ya kiwango cha uprofesa, kama wewe sio chawa wa rais, haupati promotion. Ngoja niwape mfano. Mnaona hawa makamanda wa polisi wa wilaya, makamanda wa polisi wa mikoa, wote ni machawa wa rais. Sasa hii haimaanishi kwamba eti ndani ya jeshi la polisi hamna watu smart. Ndani ya jeshi la polisi kuna watu wana akili nyingi. Wapo watu smart, wanajua sheria na wanajua namna ya kusimamia sheria. Lakini ili uwe IGP lazima uwe chawa wa rais. Kwa hiyo katika nchi hii, nchi nzima imejaa machawa. Spika wa bunge chawa wa rais, mwanasheria mkuu wa serikali, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Yaani kwa kifupi nchi imejaa machawa wa rais. Sasa chawa ana kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza, kumsifia na kumtetea rais. Kazi ya pili, kuitetea serikali. Kazi ya tatu, kuitetea CCM. Asije akakuongopea mtu. Hakuna chawa ambaye yuko pale kwa ajili ya kutetea maslahi ya taifa. Hakuna chawa ambaye yuko pale kwa ajili ya kutetea maslahi ya wananchi. Ukiona chawa anatetea maslahi ya wananchi, wewe ujue kwamba hakuna mgongano wa kimaslahi kati ya rais na wananchi.
Vile amekwisha kuambia, ndani ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuna chawa. Na ili Mama Samia Suluhu Hassan aweze kutoboa, aweze kukaa vizuri, lazima hawa chawa waweze kumsaidia kutimiza malengo yake. Amekuambia kuanzia kwa polisi, kuanzia kwa maministers wote, ndio manake hata makatibu waliowaeka unasikia hata uko tu hapo ndani. Si eti ni kwa sababu amekosa mtu mwenye amesoma mahali popote pale ambaye anaweza akakalia hii hapo mahali, asije akamweka mtoto wake, asije akamweka mkwe wake, kwa sababu anajaribu kuangalia, anaona ni chawa mgani anaweza akanifiti, ni chawa mgani ambaye anaweza akafanya vile mimi ninataka. Na ndio manake mkaona hata hiyo cabinet yake, hilo barasa lake likawa limechaguliwa style kama hiyo. Ni alikuwa ana focus more katika chawa, machawa ambao wanaweza wakamsaidia. Na sasa tumeshuhudia chawa wametoka mpaka kutoka kwa serikali wameingia mpaka mfumo wa kidini. Sasa ndio unasikia dini zimeanza kurushiana maneno. Hawa wako kwa mrengo wa serikali, hawa wanaonekana wanataka haki. Sasa kuwe na mgongano. I'm telling you, mkidrive haya mambo yenye yanaendelea Tanzania, mkiyapeleka mkondo huo, ndio mtakuja kuregret later. Ndio mtakuja kukumbuka na kugutuka mjue kumbe tulikuwa tumepotea. Mimi ninawaomba, Mange Kimambi amewaomba hivyo. Hili suala ambalo linaendelea nchini Tanzania lisiwe suala la kidini. Toa dini kabisa. Na ninawaomba wale shehe, wale mapastors na wale watu wengine wa kidini, mjiweke mbali sana na kuzungumzia hili jambo. Na kama kweli unataka kuzungumzia hili jambo, jua unasimama na haki. Unasimama na haki. Si eti kwa sababu umeona Mama Samia ni wa kwetu, ama sijui kitu fulani nitapenda viti namna hii, uanze kupiga ukielekea upande mmoja, na kuambia itakuwa ni vita ingine mbaya sana. Kumbuka Sudani sasa hivi RSM wako huko, wanaua watu kuua, wanaua watu kuua. Very bad. What if mambo kama hayo sasa yaingie? Manake sasa kidini kimeanza kuingia ndani. Watu kama hao waende wakodishwe kutoka mahali, njoo fanya hivi, itakuwa imeingia mkondo mwingine tofauti, na ile haki ambayo inatakikana katika taifa la Tanzania haitapatikana kamwe kama mambo haya yatachukuliwa katika mfumo wa kidini kama vile imeanza kuonekana. Kile kitu ambacho tunaomba ni haki na usawa. Maana mambo yenye tumeshuhudia hapa ni mingi. Hata nashangaa yule mwenye anasema eti sijui sisi tunakuja huko barabarani tuchinje chinje waandamanaji, tuchinje chinje waandamanaji. Mtu kama huyo kiukweli, kama kuna ile sheria ya uhaini, huyu ndiye anafaa kuchukuliwa hiyo sheria number 1. Ni kwa nini serikali inatulia hivyo? Kwa sababu anaonekana kupiga backup serikali, anaonekana ana support serikali. Mimi nakwambia mambo yenye tumeona hapa ni mingi. Kura zenyewe vile zilipwa, matepe yamewekwa mahali fulani kwa nyumba mpaka sasa hivi. Makaratasi ya kupigia kura yamejaa hivi. Utaona hapa yamejaa. Kura hazikuenda kuhesabiwa wakati vita zilianza, kura zikapepwa, zikawekwa kwa room fulani. Mpaka saa hii kura ziko hapo. Zenye zilienda kuhesabiwa ni gani? Ndio mimi niwaambia hapa kuna mambo mbaya ambayo yanafaa kupigwa na kupigwa kabisa ili haki iweze kupatikana. Ila la mwisho na la muhimu sana, hiki chenye Mange amezungumza kitilie maanani. Mambo yoyote yanayoendelea Tanzania sasa hivi yasifuata mkondo wa kidini. Dini zisianze kuruhusiana maneno. Oh, ni wewe Mkatoliki, ni wewe Muislamu, ni wewe sijui nini. Hilo na mimi nimesema hapana. Yote yale, kama wewe ni pastor, wewe ni shehe, jaribu kucontrol mdomo wako when it comes kwa mambo ya kisiasa ambayo yanaendelea. Anyway, mbarikiwe. Kile ambacho ninawaombea ni amani ya kipekee iweze kutawala katika taifa la Tanzania. Mbarikiwe na muwe na wakati.